Tuwe na yeye tupate mawazo yetu, alafu yeye je atasema nini na ataweza kutufanyia nini kwa msaada wake. Huyu Shosho tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Shosho huyu amelala hapa miaka ile mingine ya nyuma. Haya, chairman kumbe alikuwa bado hajamsalimia Shosho. Kwa hivyo mambo kama haya lazima tuyaangazie sana. Kwa hivyo nampisha Shosho azungumze kwa niaba ya waathiriwa, na kama kuna mwingine ambaye tafadhali kutoka TSC, Kenya Railways. Haya, mabibi na mabwana, tunamkaribisha Shosho wetu huyu. Kama unavyomuona yeye anatembea na miti. Kwa hivyo wacha tumsikie Shosho atasema nini kuhusu huu mkasa wa bomu kidogo kwa niaba ya waathiriwa. Tafadhali.
Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Usikufe moyo. Ukipanda na maji mmea bado unaendelea kungoja kupanda. Kwa hivyo tumeshukuru Mungu sana siku ya leo sababu ya kutuamsha vizuri na akatufikisha mwaka 18, bado tuko hapa na tutaendelea. Kitu ninataka kusema, hata ninataka kumwambia serikali, sisi wanatudharau sana sababu ya kupigwa na hii mkasa. Sababu hiyo tunasema serikali hata saa hii tunaomba watusaidie hata na kitu kidogo, tuwe tunaenda kununua dawa, tununue hata chakula hatuna, na tunaona wametutupa sana. Kwa hivyo tunataka serikali yetu ituunge mkono, ikae pamoja na sisi. Na hata Amerika saa yote wanatutiza, watatupatia na huko na wanasema uongo, sisi hakuna kitu tunaona hata kidogo. Hata hiyo fomu mimi nilijaza na nikapeleka na nikarudi huko nikaambiwa wamepata. Kwa hivyo mimi nilijaza nikijua Mungu anaweza kunipatia kitu kidogo kabla mimi Mungu hajaniita. Na sasa tunaomba hawa watu wa Amerika watusaidie kutuletea hiyo pesa tukule, kama sisi bado Mungu kutuita, na hata tujisaidie na watoto wetu na mama zetu, tujisaidie, wasituone kama sisi hatuna wanadamu kama wengine, waone hata sisi yote ni Mungu, ni damu, ni wanatupatia damu. Mungu ndio anajua sisi na ndio anatupenda. Kitu ninataka kuwaambia ni tupendane sisi kwa sisi, na hata hawa wakubwa yetu tunawashukuru sana kwa ile kazi yote anatufanyia, na Mungu awasaidie sana, muendelee kutusukuma na sisi tutakuwa na moyo huo huo. Kwa hivyo tunasema serikali yetu, tafadhali, serikali ya Uhuru Kenyatta itusaidie hata kuzungumuza, hata kwa pesa tupate chakula, tutafurahia sana na tutashukuru Mungu. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu iwe pamoja na sisi na itusaidie, kwa sababu hata wakati sisi tunatupa kura hatuwezi kusema ati hatutatupa huko, maana huko na huko tunawatupia wote ndio watuongoze. Kwa hivyo Mungu anasema wale wako juu, sisi tuheshimu wale wako juu, na wale wako chini tuheshimu wale wako chini. Wale wako juu watuheshimu na sisi tuwaheshimu. Kwa hivyo tunaomba haya tukijua Mungu wewe uko na sisi, utusaidie sasa sisi yote. Kwa hivyo ninasema kwa niaba ya watu wote, sisi tushukuru Mungu sana na tupendane na tuanze masengenyo na wale watu wanakwenda kusema uongo. Hiyo fomu hakuna mtu, mimi sikuitishwa kitu. Hakuna mtu anaambiwa alipe pesa, hata watu wanakusha koroka sana. Sasa mpaka wakule sisi na ni watu hatuna pesa, Hatuna mahali tunatoa mpaka ukinijazia nikupatie 5,000. Nitatoa wapi? Mimi nimekula. Mimi bado kula. Naona nitisha. Kwa hivyo mtu asije kukudanganya ati nikujazie ndio nipe nini pesa. Mwambie kama hutaki kaa, nitapata msamaria mwema. Ni hivyo. Kwa hivyo wacha watu kutudanganya. Atuombe Mungu sana, na hata watu wetu mpaka wa leo wanaenda. Tunaomba Mungu atusaidie, na tunashukuru siku ya leo. Muombe tusifikize mwaka ya 20, na hata Mungu atatuweka tu salama. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Kama Mungu atatusaidia, pengine tutaona mazao. Tumefurahia kwa hii watu wetu wakubwa bado wanaendelea. Wewe sema ninaambukiwa na Murama na wale wengine, mtuombee appointment ya kwenda kwa Kenyatta. Kenyatta Uhuru hapana kula sisi. Tuwepelekewe huko, tupeleke matatizo yetu na mambo yetu. Mnasikia vile ninawaambia, mtupelekee hiyo maneno huko, ndio turudi, hata tutamueleza. Maana hapa tukiwaambia wakuje hapa hawataki, wakubwa tukiwaambia wakuje watuone hawataki. Kwa hivyo tunaomba mjaribu sana, Mungu awasaidie, na hata hawa watu wa serikali wakubali tuone president wetu. Kwa hivyo tunaomba haya tukijua kwamba Mungu anatupenda na atatujalia na atakuwa pamoja na sisi. Asanteni sana wananchi.